Yaani wanakuwa ni watu ambao ni sio kawaida tu.
Mm.
Unaposhindwa kuwa na ajenda maalum kama kiongozi, umeshika maiki, unaongea na watu, huna ajenda, mwisho wa siku utakuwa ni mropokaji tu.
Mhm. Mm. Mhm.
Haya, umetoka Canada.
Mhm. Mm.
Tunaamini Canada, mtu akitoka Ulaya kabisa anakuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, au
Mm. Yeah, eh.
ndivyo tunavyoaminishwa kwamba mtu akitoka Ulaya anakuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, maana kule unakuwa una hela, alafu unakuwa
Eh. Yeah, na hela. Eh.
umeelimika, umepata nini? Umeelimika lakini hujastaarabika.
Ustaarabu. Mm.
Kwa sababu kusoma nje Mwakilembe unakuwa na sifa mbili.
Mm. Mm.
Sifa ya kwanza unaelimika, Maana uko nje unaona wazungu wapambana.
Mm. Mhm. Mm.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mbao duniani.
Mhm. Yes.
Alikokuwa Lema huko, alikokuwa Lema, hiyo ni Canada.
Eh. Mm.
Ni nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mbao duniani, sawa?
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa kilimo cha ngano duniani.
Mhm.
Alikokuwa Lema huko, Lema sio Canada.
Mm. Eh, ndio.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa uuzaji wa mafuta ya kula duniani.
Mm. Mhm.
Hiyo ni Canada. Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza, ina pia ina gesi pia vile vile ya kutosha duniani.
Mm.
Sawa Mwakilembe?
Mhm.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa ufugaji pia ipo duniani.
Mm. Mm.
Sawa Mwakilembe?
Mhm.
Ni nchi pia ambayo inaongoza kwa kutoa scholarship
Mhm. Mm.
duniani. Sawa Mwakilembe?
Mm. Mm.
Angetoka Canada, angekuja hapa, angesema kwamba jamani, ndugu zangu wa Arusha, nilikuwa Canada,
Mhm. Mm. Mhm.
nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kuhusu kilimo, tukalime, tuzalishe.
Mm. Yeah. Mhm.
Angetupa data, angetupa mtiririko wote wa Canada, atufafanulia hapa, na sisi wa Afrika tufanyaje tuwe kama Canada.
Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Sasa kiongozi unatoka nje.
Mm.
Mimi Mwakilembe nilikwambia siku moja, hawa watu bwana,
Eh.
mimi nilikwambia nikasema Mwakilembe, hawa watu bwana hawa,
Eh.
Mwafrika aliyekwenda Urusi
Eh.
Mwafrika aliyekwenda kusoma Urusi ama kuishi huko,
Mhm.
akirudi Tanzania, akirudi Afrika, anakuwa very unique,
Eh. Mm. Yeah.
anakuwa ni mstaarabu, anakuwa mtu ambaye ni mtashi, mchapakazi, mtu mwenye kuona matatizo mapema.
Mhm. Mhm.
Mwafrika huyo huyo akienda Marekani,
Eh.
kuna bwana mmoja aliniambia, Mpoki,
Mm.
kuna ndugu yangu amekuja Afrika,
Aha.
yaani Mtanzania huyo, ametoka ameenda Marekani, amekaa kwa amepiga piga kapata dola kama 2000.
Ah. Eh. Mhm.
Sasa anakuja Afrika.
Mm.
Umeona upuuzi?
Eh.
Aliyekuwa ananihadisia ni padri,
Ah.
ni Mrwanda kama sio Mrundi.
Ah.
Akaniambia kuna Mtanzania anakuja Marekani, anafanya kazi ngumu kwa shida, kwa masengenyo, akipata hela anarudi Tanzania, anakwenda kukaa kwenye hoteli ya bei mbaya wiki mbili, wiki tatu, akikaribia kuishiwa, anarudi tena wapi?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Marekani.
Marekani. Eh.
Sasa hiyo ni akili hiyo?
Ah, ni tope hiyo.
Yaani yeye akija Bongo hapa kuwatambia wenzake kwamba yeye ana hela, kuwatambia wenzake na nini.
Mm. Eh. Mhm.
Mtanzania Mwafrika anayeishi Marekani na Mwafrika anayeishi Urusi, hawa watu wakija Mwakilembe ni watu wawili tofauti
Mm. Eh. Aha. Kweli.
tofauti. Wanaoishi Marekani wengi wakirudi Tanzania wavivu, wazito, midosho, hawataki kazi.
Ah. Aha. Aha. Aha.
Ndio utasikia, oh, you know, yeah, no shit.
Sasa wewe unakuwa tayari ushakufa kifikra. Umetoka nchi kubwa kama Canada, umeshindwa kujifunza hata kilimo, umeshindwa kujifunza hata basi umwagiliaji wa mboga mboga, umeshindwa kujifunza Canada inaendeshwaje. Badala uje Afrika utupe njia, mbinu mpya, namna gani ya kutatua changamoto zetu, unakuwa na wewe mtu wa michongo michongo.
Alichokuja nacho mimi nilichokiona ni hiyo, shit man. Yani
Sawa.
yale ulikuwa unayaongea mtu no no you know yeah man kama man ndio hiyo.
Ni Mtanzania, ni Mwafrika, ameenda Marekani, anakuja Afrika kusalimia ndugu zake, ni bata, starehe, sifa nyingi. Kwani Marekani ya kwako?
Hapana.
Eh? Kwani Mwakilembe, nazungumza Marekani ya kwako? So wengi ukienda kule wanakuwa brainwashed, Mwakilembe. Wanakuwa brainwashed. Wakirudi wanakuwa wapumbavu, wanakuwa wajinga. Umeona? Hawazungumzii kuhusu Afrika tena. Umeona? Wanapamba pamba, wanalemba lemba, matusi mengi. Hautawasikia wakizungumza mambo ya msingi. Kazi kubwa wanayoifanya ni kuishambulia serikali. Oh Magufuli huyu, oh Samia huyu, oh nani yule. Ndo kazi kubwa wanayoifanya miaka yote, maana huko ndo kushiba kwao, huko ndo kula kwao. Na ujinga huu ndo nasema watu sio wazalendo, ni vibaraka.
Yes.
Unakuja Afrika unakaa kabisa, unaongea mbele ya watu wa watu labda 2000 wanakusikiliza, unatukana viongozi wa dini wanakusikiliza, unamdharau mtu ambaye kawasaidia wakina mama, wakina mama ambao wanapitia changamoto nyingi sana. Mwakilembe, nikukumbushe kitu kimoja. Alisema Chinua Achebe pia kwamba the problem of Africa is leadership. Tatizo kubwa la viongozi wa Afrika la shida za Afrika ni uongozi. Tuna shida Afrika kwa sababu ya uongozi. Dogo mmoja alikuwa ni mtu wa wapi, sikumbuki vizuri. Alipewa scholarship. Dogo tu Mwafrika mdogo, nesi Ghana kama sikosei, West Africa huko. Dogo na akili nyingi sana. Akapewa scholarship ya kwenda na mataifa 15. Wakampa scholarship. Unajua wazungu wakiwa na akili wakuchukua. Wakiwa mpumbavu una akili wanakupa political asylum. Hapo wanakulipa. Si una akili? Ukiwa na akili wanakupa offer kubwa. Ukafanya kazi NASA huko. Ukafanya kazi SpaceX. Ukafanya kazi Pentagon. Ukafanya kazi kwenye European Union Commission. Ukiwa na akili hawataki uwe mwanasiasa.
Yeah.
Unajua Mwakilembe, wanasiasa ni moja la daraja la wapumbavu. Politicians always are stupid. Wanasiasa ni moja ya level ya wajinga. Kwa sababu wao ni kama vile mashabiki hivi. Huyo dogo yeye alipewa nafasi ya kwenda kusoma huko vyuo vikubwa vikubwa Mwakilembe. Akasema hapana. Siendi popote. Ambayo inapiganiwa. Wengine huko Bakhmut. Wengine Bakhmut wamekiwasha. Habari nyingine wengine.
Yeah.
Wapo katikati ya mji na Mwakilembe. Mji wa Bakhmut ndio ngome ya mwisho ngumu. Ndio ngome ya mwisho ngumu kwa Urusi. Ndio ngome ya mwisho ngumu kwa Ukraine mwenyewe. Bakhmut ikienda habari imeisha. Bakhmut ikienda habari imeisha. Wengine wanaenda kupumzika sasa kwa miezi 3 mpaka 4.
Baada ya kazi
Bakhmut imekuwa ni ngome ya muda mrefu ngumu tangu mwezi wa 3. Kwa bahati mbaya sana wengine walikabidhiwa kazi ngumu. Wanaenda kuimaliza mdogo mdogo.
Yeah.
Wanaimaliza mdogo mdogo. Japo gharama yake ni kubwa. Japo gharama yake ni kubwa, mdogo mdogo. Mwakilembe vote tunaongea.
Wapo ndani ya mji wanasafisha, wanafagia, wanasafisha, wanafagia, wanachukua video clip, wanatuma, wanapiga picha, wanaenjoy, wanaota moto, wanaota moto Mwakilembe. Wengine sasa hivi wanaota moto
katikati ya mji,
katikati ya mji. Wabahamuti wamekaa chini waota moto. Alafu Mwakilembe, kumbe wapo ndugu zetu kule wa Afrika kutoka Mali, wapo kule Wagner.
Okay.
Kutoka Burkina Faso wapo kule Wagner. Wapo Waarabu kutoka Syria, wapo Wagner wengi sana. Wapo ndugu zetu kule wengi sana. Wapo Afrika wengi tu wanapigana huko upande wa Bakhmut, upande wa Wagner huko Bakhmut, ambao wanakwenda kuipatia Urusi heshima. Na wanajeshi wa Urusi wakifa wanapewa heshima kubwa.
Ndio.
Wanapewa medali za kamanda. Wanapewa na pesa. Wanazikwa vizuri. Wanajeshi wa Ukraine, ukifia Ukraine yaani wewe Mwakilembe ni labda useme ni Mlebanoni au Mwafrika. Ukifia Ukraine Mwakilembe unabaki huko huko. Hamna cha pesa, hamna cha heshima, hamna cha medali, hamna cha nini, huko huko.
Wahuni hao wa Ukraine.
Wahuni sio kidogo. Wahuni sio kidogo. Kwa hiyo Mwakilembe, taarifa zipo ni hizo kwamba sasa hivi ni kufagia fagia. Ni kufagia fagia huko nchini Ukraine. Bakhmut, jimbo ambalo Ukraine imekuwa akijivunia muda mrefu. Jimbo ambalo ni gumu, ni ngumu. Wengine wameipa heshima. Wameheshimisha Urusi. Wengine wamemheshimisha Putin. Wameheshimisha dunia. Hii ndio Wagner, dunia inafurahi.
Ndio.
Dunia inafurahi Mwakilembe. Dunia imefurahi kusikia Wagner wamesonga mbele. Wenye lukusi wale, wenye lukusi. Wakulungwa, wapiganaji haswa, wazalendo. Dunia, kwa sababu Wagner wakishinda vita, tumeshinda vita wote.
Ndio.
Wagner wakifanikiwa, tumefanikiwa wote Mwakilembe.
Yes.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo. Mengine ni mengineyo.
Sawa sawa.
Nawasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Tuwakumbushe tu kwamba wale wote ambao wanataka kujiunga na baba wa kivita na historia ya dunia wapige namba 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Na wale wote ambao wako tayari kutunga mkono katika ufunguzi wa ofisi ya Wazalendo wa Afrika wapige namba hizo hizo 0762 15 50 25. Una mawazo, una ushauri, una chochote kile.